Mwendo wa dakika 40 kwa gari kutoka Samora mpaka kwa Mbiku Mbagala jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Daily News Digital, kipindi cha Njia Yangu kiko kwa Mbiku Mbagala, na hapa nakutana na dada Neema. Neema atatueleza ni yapi ambayo amekutana nayo katika kipindi hiki cha Njia Yangu. Yote haya ni katika wewe kujifunza, lakini pia kuhakikisha Neema anapata msaada wa kile ambacho anakumbana nacho. Tumsikilize.
Niliolewa na mume wangu mwaka 2018. Nilibahatika kuzaa naye mtoto wa kwanza mwaka 2010. Niliolewa naye mwaka 2018 mume wangu. Tulibahatika kuzaa naye mtoto wa kwanza 2019. Niliishi katika ndoa miaka 6. Baada ya kuzaa yule mtoto wa kwanza aligundulika na matatizo. Alizaliwa na njia ya haja kubwa. Kwa hiyo tukawa tunashughulika naye hospitalini. Tunampeleka mtoto, mtoto anachunguzwa. Alibahatika kutengenezewa colostomy, yani njia ya kujisaidia ubavuni, huku akisubiria umri wake usogee, maana afya yake ilikuwa hairuhusu. Kisha umri ukishasogea wanamtengeneza njia ya haja kubwa. Walitushauri tukakata bima 50,400 mara ya kwanza, mimi na mume wangu. Mtoto wetu aliendelea kupata matibabu hayo ya kutengenezewa njia ya ubavuni akiwa anahudhuria kliniki kila baada ya mwezi. Tuliendelea kumhudhurisha mtoto kliniki, mwisho wa siku wakadai inatakiwa afanyiwe upasuaji. Tulidaiwa pesa milioni 1 ili aweze kufanyiwa upasuaji. Mume wangu akasema sawa. Tulivyorudi nyumbani akanambia, mimi kwa sasa hivi sina hela. Kwa hiyo tuendelee kwanza kumpeleka tu kliniki achunguzwe, atakapokaa sawa basi atafanyiwa, lakini mimi kwa sasa hivi sina hela. Sio kwamba hela alikuwa hana, hela alikuwa nayo, na mimi ndo nilikuwa mtunzaji wa zile pesa. Kwa hiyo nikawa mimi namwambia basi kutokana mimi mwenyewe na shona shona, kiasi ulichonacho wewe, maana naye alikuwaga amenunua cherehani yake. Kiasi ulichonacho wewe na cha kwangu tuunganishe, tukawaombe madaktari waweze kumfanyia upasuaji huyu mtoto. Akanambia tutaenda bwana, akawa anakuwa mkali ndani. Kwa hiyo ikafikia hatua hata zile kliniki za kila mwezi akawa hampeleki tena yule mtoto ambaye ni Pili. Nikawa naenda nakuja peke yangu Muhimbili, nampeleka mtoto anachunguzwa, anachunguzwa, umri unazidi kusogea. Kaenda mpaka mwaka, kaenda mpaka mwaka wa pili ukaisha.
Akaenda mpaka mwaka wa tatu kaisha. Baada ya hapo alianza kunifanyia visa ndani ya nyumba. Mara ananitesa, ananipiga, anipi chakula, aniachie hela ya kula. Nikimwambia kwa nini unafanya hivyo na mtoto mwenyewe bado mdogo hivi, alafu unamlaza mtoto njaa, mimi mkubwa nitavumilia. Yaani mimi na yule kula kwangu labda akisharudi kutoka kazini usiku. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu naye jirani tu, ila nilitokea, yani tulipendana nayo kama urafiki. Alikuwa anapika chakula ananipa mimi nakula na yule mtoto wangu ambaye ni Pili. Baada ya hapo nikaja nikapata ujauzito wa mtoto wa pili huyu ambaye anaitwa Esther. Nilipopata ule ujauzito nikamzaa yule mtoto ambaye ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka jana mwezi wa tatu nilimzaa yule mtoto. Baada ya kumzaa yule mtoto, mtoto yule akagundulika ana matatizo ya moyo. Baada ya hapo yule bwana akasema, kwa kweli mimi mama Pili hapa tulipofikia nimechoka, wala siwezi kuvumilia hii hali ninayo kaa nayo. Kwa nini? Mtoto mwenyewe wa kwanza umemzaa na matatizo, mtoto wa pili umemzaa na matatizo. Nikamwambia hata mtoto wa kwanza mwenyewe si nilikwambia tumshughulikie, sasa hivi mtoto angekuwa amepona, uzembe wako kutaka tumshughulikie mtoto. Mpaka ilifikia hatua mimi yule bwana nikampeleka polisi mara ya kwanza. Haikusaidia sababu kule polisi alikuwa anatoa pesa. Tukirudi nyumbani ananiambia, hasa mama Pili, unadhani wewe una jeuri gani ya kunishinda mimi? Wewe una jeuri yoyote ya kunishinda mimi?
Ni binti mwenye umri wa miaka 21 akiwa na watoto wawili, anaachwa akidaiwa kuzaa watoto wabovu.
Tulibahatika kujenga nyumba kipindi hicho tukiwa Pangajini. Ile nyumba iliisha, tukaa tumehamia, tuna kama mwezi tushahamia katika nyumba yetu. Tulikuwa tunakaa Bagamoyo, tulikuwa tukai huko Bagamoyo huko pwani huko. Basi ile nyumba yule mwanaume aliuza, na pia alikuwa amenifungulia frame. Ile frame alirudisha kwa wale wenye nalo, ile cherehani akachukua akauza, na vile vitambaa vya mle akavichukua. Baada ya kuachana naye akachukua vile vitu vyote akasema, ondoka tu, mimi na wewe tena basi, unazaa watoto wana matatizo.
Baada ya mahangaiko haya, wakiwa baba na mama, baba uzalendo unamshinda.
Mwisho wa siku tena yule bwana nilijua masiara, ndo nilivyojifungua wiki moja baada. Siku hiyo akaja akaniambia, mama Pili, chukua nguo zako zote kwenye kabati, tia katika sanduku, unaondoka nyumbani, tutaenda wote. Nikamwambia tunaenda kufanya nini? Akasema tunaenda tu kusalimia. Sikutoa nguo, nikamwambia mimi ndo kwanza ni mzazi, sijakaa sawa, inakuwaje unanipeleka nyumbani hivi? Subiri hata tukikaa sawa, au kuna mambo tunaenda kuyaongea, au kesi, au katika mambo yetu ya ndani. Hamna, tunaenda kusalimia, si unajua tuna muda mrefu. Mimi sikutoa nguo zile, kachukua nguo katika kabati, katia katika sanduku, nyingine akabaki nazo, mbaya mbaya zile ndo akanitolea, nzuri nzuri akabaki nazo mwenyewe. Kazipeleka stendi za kwangu na za wanangu, akazipeleka stendi. Mimi nikabaki nyumbani, ilikuwa jioni. Kumbe kule stendi kashakata tiketi kila kitu. Siku hiyo alivyopeleka stendi hakulala nyumbani. Asubuhi yake kampigia bodaboda simu, kamwambia mfuate mama Pili nyumbani. Bodaboda akaja mpaka nyumbani, kufika nyumbani kanichukua mimi, akasema mumeo anakuita twende stendi. Mimi nikanyanyuka nikavaa nguo nikabeba wanangu tukaenda hadi stendi. Kufika stendi kaniingiza kwenye gari. Kuniingiza kwenye gari na ikakaa mle kwenye gari kama dakika 2 hivi. Ile gari inataka kuondoka, akasema ngoja nitoke hapa nje nikanunue juisi ya mtoto. Alivyotoka nje pale alinipa shilingi 10,000. Alikata tiketi, kanilipia tiketi. Afu akanipa shilingi 10,000 tu. Afu nyumbani ni mbali, ni Musoma, mkoa wa Mara. Hakunipa hela zaidi ya hiyo, na ile hela ilikuwa haitoshi hata kwetu tunapoenda. Na kwetu napoenda nikifika nachukua gari ya kawaida hisi, Nikifika kituo cha Ice nachukua tena pikipiki ndo nafika nyumbani. Kwa hiyo ile hela tayari ikawa haitoshi. Basi alivyotoka ndani ya gari kaondoka nje. Ile gari ikaondoka. Ilivyoondoka ananipigia simu, mimi nilikuwa tu nakusindikiza wewe, na mimi na wewe hapo ndo tulipoachana.
Mtazamaji wa kipindi cha Njia Yangu, umemsikia Neema akieleza kuanzia kuolewa mpaka kutelekezwa na mumewe. Mume amempakia kwenye gari bila pesa ya kutosha kumfikisha kijijini. Je, unajua alifikaje na yapi alimpata? Usikose kuungana nasi sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki hapa hapa Daily News Digital.